Funga mwaka.
Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mwaka salama. Mwaka 2022 ulikuwa mwaka wa mafanikio sana kwetu na tumefungua pia mwaka 2023 kwa furaha. Ushindi wa leo ni zawadi ya mwaka mpya kwa mashabiki na wanachama wetu, na tunawaahidi mengi mazuri kwa mwaka 2023.
Tunaelekea kwenye michuano ya Mapinduzi, pengine mwalimu ameshazungumza nini ambacho mnaweza kwenda kufanya?
Kila kitu kimeshaandaliwa na tunaondoka tarehe 2 jioni kuelekea Zanzibar. Tarehe 4 tutakuwa na mchezo wetu wa kwanza pale kwenye mashabiki wa Young Africans kule visiwani Zanzibar. Burudani inakuja.
Tutarajia mabadiliko ya vikosi kwenye Mapinduzi?
Tunakwenda full sisi, hatuna kikombe tutakiacha msimu huu. Hatutaki kuacha faraja ya mtu yoyote, tunachukua kila taji msimu huu inshallah.
Hamuogopi kwamba ukichukua Mapinduzi wanasema huku lazima ikuwe ngangani?
Sisi tunataka tuwe wa kwanza tuchukue mataji yote na tujiheshimishe Kombe la Mapinduzi. Maana watu wanaeneza propaganda kwamba ukichukua huko ufanye vizuri. Sisi tunataka tuchukue yote mwaka huu inshallah.
Shukrani. Kuna wakati mzuri ulitamba mwanzoni, nini ambacho kimesibu umepoteza kwa bao 1-0?
Bahati mbaya tumefanya makosa ambayo yametugharimu. Tumecheza vizuri kwa kiwango kizuri, tumeheshimu Yanga, lakini hatimaye dakika 90 Yanga wametumia uzoefu kuweza kutuadhibu goli pekee ambalo limefungwa kipindi cha kwanza, goli ambalo liweza kudumu hadi dakika 90. Lakini yote kwa yote ndio mpira. Mchezo wa mpira ni mchezo wa furaha. Tumepoteza, lakini kikubwa ni kuona wapi tumefanya baya, kuweza kujipanga na michezo mingine inayokuja.
Pengine mara baada ya mchezo huu kutakuwa na mapumziko kwa wachezaji wakati huu ambao kutakuwa na michuano ya Kombe la Mapinduzi, ama ratiba ikoje?
Tutakuwa na mapumziko ya siku chache, lakini ni muhimu kuweza kuendelea na kambi kwa ajili ya kusubiri michezo mingine inayokuja ligi kuu ya NBC.
Mpaka sasa hivi mwalimu ameshatoa mapendekezo yake kuelekea kwenye usajili wa dirisha.
Tayari ameshakabidhi ripoti na sisi tuko mbioni sana kuitekeleza ile ripoti kwa uharaka kuhakikisha kwamba matakwa ya mwalimu yanatekelezeka.
Ni maeneo gani ambayo mtakwenda kuyazingatia sana Tobias kwenye dirisha hili?
Ukiangalia sehemu ya ushambuliaji imekuwa na shida kidogo. Mwalimu amekuwa akilalama kutaka kuongeza sehemu ya ushambuliaji, kupata mtu makini ambaye anaweza kutumbukiza mipira kimiani.
Alright. Na eneo la golikipa mpaka sasa hivi mara baada ya kuondoka kwa Farouk Shikalo, kuumia kwa Mohamed Makaka, bado mmewaamini vijana, pengine mwalimu analo anaona kwamba linahitaji maboresho.
Naamini hayo mambo ambayo tunayafanyia kazi sasa. Kuna mapendekezo ambayo mwalimu ameyahitaji na sisi kama uongozi inawezekana tukafanikiwa kumpata mlinda mlango ambaye atasaidiana na kinda huyo Razak Shekimweri. Bado Mohamed Makaka ameanza mazoezi hivi karibuni, itachukua muda kidogo mpaka kuaminiwa kutumikia kufanya kazi kwenye lango letu la Mtibwa. Bado ana maumivu, bado anahitaji kupata muda wa kumwangalia ili awe bora zaidi, tutamtumia baadaye.
Shukrani na pole sana kwa matokeo.
Asante.